Ninachokiona hapa, hii ni Sarpong JR, piga kichwani tu. Eh bwana, Sarpong JR, Kwa nini lakini?
Oa. Piga kichwani tu. Raundi hii tunawamaliza kwa sababu gani ujue? Hao ni watoto wadogo bado hawatuwezi. Maneno mengi, kazi ndogo. Hasa leo tumeonyesha shughuli. Kipindi cha kwanza tumeonyesha kwamba mpira unavyochezwa kidogo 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 kidogo, wakatuzoea. Kipindi cha pili kocha kabadilisha mbinu. Kabadilisha mbinu tukaingia pale tukawamaliza. Mnawaambiaje Simba mtani? Bado nyie mjipange sana. Tukiwafunga mara 10 mfululizo ndio mtashtuka kumbe Yanga inacheza mfumo huu. Nasikia?
Kwamba bado mara 4 sasa hapo.
Bado mara 4 tumalize shughuli. Mara 2 ligi kuu, alafu nyingine inayofuata. Tukutane CRDB au wapi, lakini lazima ifike mara 10 mfululizo.
Kwa nini?
Kwa sababu kikosi walisajili sikioni. Wachezaji wanafika golini wanajigonga gonga, wanajigonga gonga.
Mbona wamesajili vizuri tu?
Hawajasajili vizuri bado sana. Hawana washambuliaji wazuri, kiungo bado hawana mzuri. Beki mwenyewe ni mmoja tu ndo Yule nani yule?
Ambaye ni nani?
Yule Afrika yule.
Yule Msaudi, sio Yosim Kenya yule.
Yule Afrika yule beki.
Beki yule ndo anasaidia, lakini bila beki yule ungefuata chuma tatu. Ila kwa leo tumewasamehe ndugu zetu. Sisi tunafanya hivi, tutapiga kichwani tu. Kwa kweli mimi nashukuru na tosha.
Kwa nini Sarpong lakini?
Sarpong kwa sababu nilikuwa mshambuliaji nampenda sana, nilikuwa anacheza Yanga African. Alikuwa mshambuliaji matata sana. Unaona? Ndio maana nimempenda, nimeitwa jina la Michael Sarpong JR. Tunapiga kichwani.
Na mtaendelea kuwapiga kichwani au?
Bado sana.
Malize maneno.
Bado dada. Bado.
Kwanza ngawa jamii leo.
Bado dada. Sasa inayokuja msimu unaokuja. Tayari kocha pale kawasoma pale. Ule mfumo kauona unaocheza cheza. Mwenyewe anapiga piga tu. Refa kocha alisema mpira uchezwe katikati, sio unapiga counter attack unashambulia. Ucheza katikati. Ule mfumo aliokuja nao kipindi cha pili ndio tunaingia nao tukikutana ligi kuu.
Bwana, nani amekufurahisha zaidi pale?
Bwana Pacome bwana ni mtu bwana. Pacome ni mtu, na yule Dumbi alivyoingia kipindi cha pili yule ndo balaa. Yaani ingekuwa Dumbi ameanza tungeua kila kitu. Balaa. Ila bwana wote wachezaji wangu wamecheza vizuri na Diarra katuokoa kwa michomo mingi, tunashukuru sana.
We bwana ulitamba sana. Sema timu unayo na unatamba nayo. Leo umeshika kiuno. Huna maneno au nayo?
Nayo.
Tupe.
Yeah. Simba hii mechi ya leo wati mbaya. Hii hapa inacheza nini kombe ya kawaida wati mbaya. Subiri ligi nini ligi mcheze na mcheze ligi. Lakini mimi kama shabiki wa Simba bora Simba asikie. Yanga namba 1 nzuri.
Yanga?
Yanga timu nzuri.
Leo unakubali kazi.
Lakini Simba wote wapo. Nipige au lakini Yanga wapo nzuri namba 1.
Uzuri wa Yanga uko wapi?
Yanga wajeje wazuri. Yanga unasikia? Yanga wajeje wazuri. Yanga ya mbio, ya nguvu, mbio sana. Lakini sina nini mambo mengi. Lakini Simba leo amecheza fresh, lakini kufungwa goli moja wati mbaya. Lakini Yanga
saluti.
Saluti.
Nani unampigia saluti sana pale Yanga leo?
Pale Yanga mimi nawapenda.
Babu na Singwembe kwa tuona ni tuondoke bwana.
Nani?